Kwanza movie hii wewe umehusika zaidi katika upande wa sound.
Yeah.
Wewe tunakujua kama msanii umehusika sound. Tuambie experience imekuwa vipi?
Experience was good. Nashukuru kwamba mimi na Daudi tunajuana way back zaidi ya miaka 15. He's a good friend, ni jamaa mmoja ambaye ni mpiga mchapakazi na imetokea kwamba amenishirikisha kufanya soundtrack ama song theme ya Mvera na it was good kwa sababu mimi nafanyaga hizo masuala ya history, culture na lugha, so it was only right ama natural for me to kuwa part na parcel katika hii shughuli.
Yeah, ili kuchukua muda gani, ulihitaji nini hasa?
Just 15 minutes, brother.
15 minutes, bro?
Walinipigia nikaja studio nikawa na Big So tukafanya tu dakika 15 kila kitu iko, although kulikuwa tunabidi tuifanye kama movement, not just music ati kuimba tu, ilikuwa inahitaji kuwa na ukubwa wa kwamba watu wanaingia vitani, watu wanataka wanapigania haki zao. Yeah, ilikuwa kama dakika 15. Yeah.
Na sasa hivi nimeona umekuja na dancers hapa, tueleze ni nini watakuwa mnafanya sasa?
Kazi ya dancers actually, thanks. Kazi ya dancers actually ni in every fight huwa kuna utaratibu wa kwamba kuna vurumai, au sio? So dancers wale wanahitajika kuamsha amsha, au sio? Ndo hayo wenyewe ambayo ndo umeona wamekuja hapa toka kitambo, wamefanya mambo yao na in Mijikenda ama Coast ama hii tamaduni ya pwani tunajali sana miondoko ya kucheza na kunengua viungo. Yeah.
Tukizungumzia pia mziki wako, tunaangalia watu wale wasanii wengine wanaenda more commercial zaidi, lakini wewe umekuwa na kama wanaharakati fulani ndani yake. Hii unaipeleka wapi? Umechukua njia hiyo ukiipeleka wapi sana?
The word commercial ni pesa, sio? Na niko hapa red carpet. Sio jamvi hili. No, ni hela. So haimaanishi kwamba umefanya hardcore conscious ama nini. Ikiwa ni commercial, vyovyote utakavyovifanya, bora unapata hela ni commercial. So we in the commercial industry na pia hivyo hivyo conscious na real in reality to the society na giving back to the community ndo kazi yetu. So that's hiyo ndo kazi ya fasihi. Na mimi nadhani ni fanani. Yeah.
Okay.
Kaa La Moto, kwenye moja kati ya albamu zako kuna theme fulani about Mekatilili, Leso, vitu kama hivyo.
Ndiyo ndugu yangu, niambie. Yeah.
Alafu Daudi Anguka last time akielezea kuhusiana na Mvera alikuwa anasema the modern Mekatilili, vitu kama hivyo. Hizi vitu nikahisi kwamba vinashirikiana, vinahusiana. Sijui mlishauriana kwa njia moja au nyingine ama inakuwaje?
Yeah, tumeanza kitambo sana kuwa na mazungumzo haya. Daudi has been having this idea since way back actually. Na tumekuwa tunataka tu tufanye kitu fulani cha Mekatilili but in a modern way. Isibaki kwamba iwe zamani, unajua? Kwa sababu yale ya zamani ya Mekatilili na kila kitu, kila mtu anakijua. So ni vizuri kuileta katika society ya sahihi. So yeah, nimefanya Leso Mekatilili album na yeye pia anajua anachokifanya. So ilikuwa ni mawazo tu yetu wawili ndo tukazalisha Mvera ambao ndo hiyo soundtrack yenyewe.
Sure.
Yeah.
Mambo ni mengi watafahamu kupitia hizi channel, lakini pia swali la mwisho kuhusiana na mchakato mzima wa OG aliofanya. Tulikuwa na studio kwenye video fulani kupiga freestyle hiyo mwanzo mwisho, mkasema ni freestyle mpaka nini OG akawa amekukubali sana. Sijui ilikuwaje ile vibe.
Mimi na OG ni brothers tu. Hiyo ibaki hivyo. Mimi na yeye ni brothers, ni mdogo wangu na nampenda na nipenda, napenda anachokifanya, napenda anachokifanya. Yeah, ilikuwa freestyle fulani ambayo alinikaribisha studio kwake kama miaka 2 nyuma, unajua tukapishana hiyo maneno ambao wanasema mitindo huru, papo kwa papo, yeye anatoa mimi natoa. Yeah, nilitumia ile kuweka kumaanisha kwamba it's the right time watu waache kelele na vita vita vya sijui Tanzania na Kenya. We are one, we are East Africa. Tunahitaji sote East Africa kushikana, kushindana na wa Nigeria ama South Africa. Tukiwa tunashindana wenyewe kwa wenyewe haisaidii kwa sababu we are past that level. So nadhani hiyo ndio ilikuwa mtazamo wangu, kwa sababu vita vilipoanza every Tanzania media ilikuwa inanicheck mimi kuniuliza ni aje aje kukoje, but in Khaligraph's view ilikuwa ni kwamba alikuwa anajaribu sana kuamshamsha kwa upande wa media ambazo hazipatii kipaumbele rap ama hizo mabattle rap. Ndio maana walipokuwa wameshambulia media nyingi zilikimbia kutaja watu ambao wanaweza kumjibu Khaligraph. But in real sense people have been doing tracks, been doing stuff in Tanzania na wako active, and respect to Tanzanian hip hop na pia respect to Kenyan hip hop, kwa sababu all in all ni kutafuta mpunga. So jamaa alipata mpunga wake, akapata sikio lake, ameenda mjini. Yeah.
Mwisho kabisa, in general, uko na tajriba kubwa sana ya mziki na labda wewe comment yako ni gani kuhusiana na mchakato huo, kwa sababu hatujaona comment yako ya moja kwa moja. Kuna watu ambao wanasema kwamba alifanya kitu kibaya OG, lakini kulingana na wewe, je, ni kitu poa cha kuamsha?
I don't have anything to say about that. The only thing naweza sema ni kwamba East Africa without borders. Hivyo tu, Afrika Mashariki bila mipaka. Hivyo tu, yeah.